Ruto alijitoa kwa ulimwengu, yeye ni nani? Bill haikuwa inapitishwa ndio Wakenya wajue Ruto ni mbaya. Juu wale percentage kubwa ya Wakenya wanajua Ruto anakuanga muongo. Bill ilikuwa inapitishwa itoe the outer Ruto to the outer world. Na ulimwengu mzima washajua Ruto ni mtu mbaya. Jana tukianza na Southern Sudan, Ruto alikuwa amesema ataenda kumediate peace. Mliona vile walimwambia, walimwanika CNN, wakamwanika BBC, hadi media zetu za Kenya zikasema. Sudan wakaenda wakamwambia, mwana mtu wangu, fagia kwako. Fagia kwako kwanza. Kabla ukuje hapa Sudan, kwako fagia. Mimi kitu nataka kuambia William Ruto, you can lie once, you can lie twice, but you can never keep lying. Uongo yako lazima ifike mwisho. When you started with the housing financing, ulianza ukasema hiyo ni levy. Ukasema ni levy ya 3%. Ikatolewa levy ya 3%, ikashuka levy ya 1.5. Imetoka to levy imekuja 1.5 tax yenye Mkenya haezi claim. Ni ukora gani inaendelea bunge? Wakenya mtaibiwa pesa yenu mkiona. So mimi nakwambia wewe mwenye uko na payslip, mwambie mwajiri wako akufute kazi, wewe utafanya kazi ambayo unakatwa pesa yenye utakuja kupata. Usitake kupatia William Ruto pesa kwa sababu hutamdai mahali popote. The time anakuambia 15 years, William Ruto will be nobody in this country. Na sasa nataka kukuambia wewe utakuja kumdai hiyo pesa in 15 years. Another thing, Rigathi Gachagua, you lied the people of the mountain. I'm the daughter of the mountain, Gachagua. Ulidanganya wazazi wetu na Kiswahili mingi na Kizungu mingi. Tuko hapo sasa kuambia na mother tongue vile unawafanyia. Gachagua, Ruto akifanya ukora yake, you are part of that game. Na hautaepuka. Unanielewa? So mimi nataka kukwambia Gachagua, anything that you are doing today, it will be counted when it comes. Kuangalia ni nani ambaye alihusika. Na umake sure Gachagua, hizo biashara za Wakikuyu ambazo zinachomeka, Wakikuyu wako compensated. Hakuna vile soko mbili zinaweza chomeka na ule mtu anaweza simama na Wakenya ni Raila peke yake. Raila ndo ameenda toi. Kuna MPs wa Kikuyu wengi wanarusha mdomo wa mabiashara, tunalinda mama mboga, tunalinda mtu wa mkokoteni. Ni nani mmeona akienda soko ya Toi? Baba peke yake. So the only person these Kenyans know anawatetea na anawapigania ni Raila Amolo Odinga. Na sisi watu wa baba tunakwambia hivi baba, najua watu wengi watakasirika nikisema baba aitishe maandamano. Mimi nataka kuambia baba, you was born a soldier and you will die a soldier. Baba, you was born a hero, you will die a hero. Baba hakuna vile ataungana na watu ambao wananyanyasa wananchi. Kwangu ni kuambia Raila Odinga hivi, baba, chuma inagonganga wakati kona moto. This is the time for Kenyans to demonstrate.